Niko hapa nje ya uwanja wa New Amaan Complex na pembeni yangu nipo na mzee wa Utopolo. Huyu ni mwanachama wa Young Africans, amevuka maji kuja hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuisapoti timu yake. Mambo vipi?
Bwana safi kabisa, mabingwa wa nchi. Mimi sinaga mbambamba. Mimi kama ninavyokuelezaga rais wa heke wote Tanzania, ilipo Yanga na mimi nipo. Na sasa kwenye michuano kama hii kwamba namdukunyua mtu naondoka na kombe. Bwana utanitaka ubaya, mimi siwezi kukaa majui mimi.
Uko tayari kwa ajili ya fainali?
Yaani Yanga, yaani sisi tangia tulivyomaliza ile ngapi ile mechi ya watoto wa Mudi ile. Yaani tushasema kabisa tumemalizana na mtoto wa Mudi. Sasa siku ya juma ngapi? Tarehe 29 twende tukalichukua kombe la Golden Leaf lingine kule Zanzibar. Maana tumemsikia yule Black Star yule anapiga sana kelele. Kabla zile mechi mbili za ligi zile, ni mnukuu alisema kwamba alisema mechi mbili za ligi kuu hazitazami sana. Yeye alisema malengo yake na akili zao zote wanatazama kombe la FA. Sasa tukamwambia je, wewe unasema unatazama sana kombe la FA, lakini elewa makombe hayo yote mteteza ni Yanga, na elewa kabisa mpaka unaingia fainali kutano, elewa umekutana na kibonde. Maana ninavyozungumzia kakutana na kibonde, watoto wa Mudi ni vibonde kweli kweli. Hivi kweli mimi namjipigia tu mara tano mfululizo. Yaani ile timu nimefananisha kama mawembe wa uani.
Mmewabandikia na bango.
Mabango lazima tubandike mara tano kweli jamani, mara tano. Mtu unachapika tu, mtu unachapika tu. Yaani sasa hivi hata ukiniambia ni dabi sasa hivi mimi nakataa, hamna dabi tena. Yaani sasa hivi naenda kucheza nao wale. Kama naenda kucheza na Dodoma Jiji, utofauti Dodoma Jiji iliyochangamka. Wale ni vibonde. Yaani ile nafananisha na pombe ya ngomani, nikifika na dibua tu.
Ladha ya dabi imepotea kabisa.
Sasa hata hiyo ngao ya jamii kama litaingia fainali tena kwa mara nyingine, kwanza waandishi wa habari msiandike dabi. Semeni Yanga anaenda kucheza na Dodoma Jiji. Utofauti na Dodoma Jiji iliyochangamka, kuna dabi tena hapo. Dabi inatakiwa kwanza mzunguko wa kwanza aidha mpate sare ama achukue point tatu. Lakini mechi ya kwanza imekudunda, mechi ya pili imekudunda, ya tatu, ya nne, ya tano, kuna timu humo. Dabi itoke wapi? Wale na Dodoma Jiji wana tofauti gani? Utofauti ni Dodoma Jiji iliyochangamka. Na ndio maana mpaka sasa hivi mtoto wa Mode alipokuwa anasema Yanga hawezi kutangaza ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Muulize Mpanzu kuwemo mle. Mimi Mpanzu mpaka dakika 45 za mwanzo nilikuwa simuone. Nimekuja kumuona baada ya penalty ile kupatikana Pacome anaenda kupiga. Ndio namuona Mpanzu anamshangaa Pacome Masa. Na ndio maana mpaka sasa hivi waandishi habari wengi na wachambuzi wengi wanakwambiaje? Wanakwambia nani awe MVP? Mbona maswali mepesi sana jamani? Mbona wanauliza majibu? MVP kwanza unaangalia nani anayewika mjini na anawika mpaka kijijini. Sasa hivi Pacome anawika kijijini, anawika mpaka na mjini. Ninaposema mtoto wa Mudi kawikia kijijini. Angalia sasa hivi anatamba mjini nani? Yanga. Nani mwenye makombe yote mawili? Mpaka sasa hivi na uhakika 100% makombe yote mawili yangu. Kwa sababu kesho hiyo kombe unaokwenda kuifanya kule Dar es Salaam ni hatari. Alafu kwa taarifa niliyokuwa nayo hatuanzii bandarini. Goma unaenda kuanzia tena kule Mwalimu Nyerere International. Ile gari safari hatujachukua Uganda, tumechukua Uswizi. Kwa makombe yote mawili kesho yapo juu pale na kina Mzize. Sio yote mawili tunanyanyua kwanza.
Najiamini sana Singida wako vizuri, Singida wana Jonathan Sowah.
Kwani ngoja kwanza, huyo Singida anavyosema anajiamini, katambia wapi? Kwani hata mtoto Mudi wakati anatamba tulimwambiaje? Tulimwambia Singida nani mtoto wa Mudi? Wewe unatambia huko chochoroni, tutakuja kukutana mtu people, mimi na wewe tutakuja kukutana. Muulize tulivyokutana tarehe 25. Kelele zote mtoto Mudi pie kimya. Mpaka juzi pale nyoyo waandishi habari walivyokuwa watoto wala na ila mbaya, wanasusa mpaka medali pale. Na mimi nikasema susa, mtoto wa Mudi ilivyomalizika dakika 90, mimi nakabidhiwa kombe, mtoto wa Mudi alivyotoka kanunua defender, anajua kukimbia. Na kuja kumchungulia dakika ndani ya dakika 2 namuona yuko Bunju kule. Kuni jinsi gani kwamba yani mtoto yule alivyokuwa mbovu. Kwa hiyo hawa Singida Black Star wanaposema wanakuja kuchukua kombe, elewa michuano hii inahitaji mwanaume na sio mvulana. Sasa wanaume ni sisi, mvulana Singida Black Star. So wanani? So wanani? So wanani?
Soa na magoli 13 wewe kwenye ligi.
Inategemea. Ngoja kwanza. Unaposema Soa na magoli 13, muulize kama ashawahi kunifunga mimi. Mechi ya kwanza tulikutana Amani Zanzibar. Unakumbuka alikuwa mwenyeji akaileta mechi hapa. Ni sasa hata kama hakuwepo, unazungumzia hao Singida, mimi nazungumzia sasa Singida. Nimembutua. Haya kwenye mechi ambayo alikuwa yeye mwenyeji. Haya Soa kuwepo pale KMC wakati mimi nikiwa mwenyeji. Hakuwepo pale. Mbona nimembaga jua pale, nimeondoka na point 3 muhimu. Na ndio maana hata kule kwa watoto wa Mode kule. Yule mwenye magoli mengi nani? Hawa yule. Ukiangalia magoli ambayo anaojivunia. Kwangu mimi hajapata hata assist. Angalia Pacome alivyowika. Kwenye mechi ya tarehe 25 dhidi ya mitoto wa Mode. Pacome akaondoka na goli moja na assist moja kwenye goli la Mzize. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi tuna kikosi bora. Sijui tunaelewana sijui. Yaani kuna mtu anakuwa yuko bora lakini anapokutana na sisi anakutana na sisi tukiwa bora zaidi. Sijui hivi unanielewa kwanza?
Mnajiamini sana.
Mechi baadaye saa 2. Wewe ukiangalia ukinama ukinuka umevuka zako maji ngapi?
Yaani kwanza yule nani yule Singida Black Star. Kwanza kama atakuja kuniheshimu kama bingwa wa nchi leo na mbagajua ngapi? 3.